Tunaelewana watu wa Korogocho na watu wa hapa Ruaraka? Sisi malengo yetu, mpango yetu ni kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na mimi nataka niwaambie wale majamaa, tunaelewana? Niwaambie nisiwaambie? Niwaambie nisiwaambie? Nataka niwaambie wale majamaa, nyinyi mlikuwa na miaka 5 ya mahandshake na mambo yenu. Bei ya unga ikafika shilingi 230. Saa hii tumeteremusha imefika 180. Watupatie nafasi itakuja 140. Watupatie nafasi itakuja 120. Wawache kimbelembele, walikuwa na nafasi yao wakaharibu. Mimi nataka niwaambie wale majamaa, nawaambia wale majamaa walituacha na madeni kibao, karibu nchi yetu iteleze ingie mahali ambapo ya kukwama. Saa hizi tumeanza kupunguza madeni. Katika bajeti ya mwaka huu tumepunguza bilioni 500 ya bilioni 300 ya madeni. Hata wale walikuwa wametufungia katika masoko ya kitaifa, katika international financial institutions, saa hizi hata interest rate ambayo ilikuwa imefika 17%, saa hizi tumeteremusha imefika less than 10% kwa ile soko ya kimataifa. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, si wanajifanya ati wao ndio majogoo wa Nairobi. Nairobi gani? Nairobi hii ya mto chafu na takataka na mambo ya machafu kama haya. Mimi nataka niwaambie watupatie nafasi tufagie chafu ya Nairobi, tuondoe matakataka na sewage kwa Nairobi River, tuwaonyeshe vile city ya Nairobi inafaa kukaa, sio ile city wamezoea ya takataka na chafu na sewage. Tunaelewana jameni? Watupatie nafasi tubadilishe Nairobi. Mtu wa Nairobi asilipe rent miaka yote. Mtu wa Nairobi aanze kulipa mortgage baada ya miaka 15 awe na nyumba hapa Nairobi. Kila mtu awe na nyumba hapa Nairobi. That is the city we want. Tunaelewana jameni? Kwa hivyo hawa jamaa watulize boli, ama mnasemaje? Eh? Ati wanataka kututisha na maandamano. Watafanya maandamano mpaka watachoka, kwa sababu tunawaambia hatuwezi kukubali. And let me say, for the avoidance of doubt, that Kenya is going to be a country run on the basis of the rule of law and the constitution, and all citizens have an equal opportunity, and no citizen is greater than the other. As president, I am going to make sure that we avoid and we banish impunity. There is nobody who is going to threaten Kenya with impunity. Everybody must respect the law, and this country is going to be governed by the rule of law. And we will make sure that everybody obeys the constitution and works and respects the rule of law. I want to tell our friends who are used to impunity, who are used to forcing their way, that they will have no way.